Muda wote anatamba yeye kama kiungo tabamia. Yaani muda mwingine ukimwangalia Hakpani au Kanuti unasema na kila sababu kumwangalia Amina Bilali jinsi anavyocheza. Anakupa hapa, anaomba mpira, anapiga hapa, anapiga hapa. Kwa muda mwingine viungo wa Kitanzania wanaume, he, mwangalie binti kapiga mpira mno. Kuna mtu anaitwa Precious. Fundi hatari. Yaani kama uliangalia kombe la dunia, umesema eti Messi ulipata burudani kwa Messi, hamjapata burudani. Burudani kaonesha Precious. Yaani kama Messi ameangalia hii mechi, kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Precious. Kapiga mipira mingi mno. Zile no look anapiga hizi, anapiga hivi, anapiga cut pass, kapiga pasi kubwa mno. Muda mwingine sasa mashabiki wa Yanga wanalalamika pale majukwani. Kwa nini kocha wamemchelewesha kumuingiza Precious? Hii ndio Yanga ambayo makamu wa rais Arafat tuahidi. Kuna mtu mzee baba hapa anaitwa Kiza Pambakali kutoka Ubungo atakuja kuangalia hii mechi. Kila mmoja atakuja kuangalia hii mechi. Hiyo mechi ndugu zangu, funga nyumba, funga nini, njoo hapa na pilau lako, njoo na chakula, tuje kupata ile bora, tupate la. Tunataka tupige mpira mkubwa. Sisi tunaambia watuambie watakuwa upande wa Azam au upande wa Yanga. Ukiwa upande wa Azam maana yake ukikubali Azam atufunge, tafsiri yake nyinyi mtashika nafasi ya tatu. Njoo mshabikie sisi. Yaani mashabiki wa Simba njoo mshabikie sisi. Tumdunde Azam, mshike nafasi ya pili. Mkichagua Azam maana yake nyinyi mtashika nafasi ya tatu. Simba atatunga mkono katika jambo, kwa sababu jambo la kitaifa hili. Tunataka tumshughulikie Azam ili ndugu yetu Simba tumpe nafasi mwakani, tumbebe tena kama mwaka huu katika mashindano ya kabingwa. Akienda mashindano ya kabingwa, wataacha hizi njaa zao za kutembea na Costa kutoka hapa mpaka Kagera, kilomita 1500 mpaka Kagera. Wataacha zile njaa zao zile za kutembea na mikate, wataacha hizo hizo. Kwa Simba wanatakiwa aje watushangilie. Wakipata mahela kabingwa, wataacha na usajili wa ovyo ovyo wa kusajili kina Hapani, sio kina Okwa, sio kina Bubu Kiombo. Zile takataka zao wataziacha, watasajili wachezaji wakubwa kama wa Yanga. Simba mje kushangilia. Mkipata fedha manake hata zile bilioni 20 mtazisahau baada ya kwenda mashindano kabi. Kwa Simba na kila sababu tarehe 25 waje kutushangilia sisi, tupige Azam ili wao wapate nafasi mashindano ya kimataifa na kabingwa. Simba atatunga mkono katika jambo kubwa sana la kitaifa. Simba sio wapuuzi kiasi hicho. Hawezi kukubali kabisa Azam anifunge mimi hapo afu abaki nyumbani na sura kushindia. Azam apige soft makeup aende kabingwa. Simba hawezi kukubali vitu kama hivyo. Tapiga pila mkubwa mno na Simba anatunga mkono katika hila. Na Simba manake mje tarehe 25 mpate burudani, mnateseka, mnadondoka, mnapata kifasi na nini. Njoo uone pira la Yanga lile. Pira klabu Afrika ni pira ulione pale upate ladha. Maana yake Yanga akishinda maana yake ni nchi imeshinda. Na sisi tumesema hivi, Zanzibar Rais Mwinyi anamaliza kipindi chake cha miaka 5, atamaliza miaka 5. Ikimpendeza akimaliza miaka 10 Rais Mwinyi, basi ampe fedha inayoongoza awe rais wa Zanzibar ili wapate burudani kama anazotoa Yanga. Si ndugu zangu mmenielewa sijui.
Ya hilo nakuelewa.
Waambie sasa wana Simba tarehe 25 waje. Na tunaombea wana Simba uchaguzi wao wamalize vyema. Tunamaliza tarehe 25, tutakuwa bado siku 5 kumaliza mwaka wa mwaka 2022 ambao ndo tumeweka rekodi. Katika mechi 4 Simba kafa 2, kapata sare 2. Simba dawa ipongeze katika hilo. Katika tarehe 25 maana yake tabakia mechi 5. Takuwa tumeweka rekodi ya unbeaten duniani mechi 49 kwa Simba atakiwa aje kutupongeza tarehe 25 kwa sababu ni sikukuu. Katika tarehe 25 Simba atakiwa waje uwanjani wa Taifa kuipongeza Yanga baada ya kuwa ngao ya jamii, kwa sababu tunamaliza mwaka hiyo, yani ndo zawadi za mwaka mpya. Akija kufanya appreciation hizi makofi ya kushangilia, maana yake tunapata nini? Tunapata ladha na wao watapata burudani kwa sababu tunafunga mwaka. Wasihuzunike, wasigombane. Mimi naombea Mungu Simba wasajili wachezaji kama kina Akpan walete tena. Mimi naombea kwa Mungu Simba walete wachezaji wakubwa kama kiungo Bamia, Okwa, wasajili tena dirisha dogo. Mimi naombea kwa Mungu hata mchezaji mkubwa kama Mzungu. Simba iendelee kuimarika, wachezaji wakubwa kama hao ndugu zangu.
Yaani umemwona Okwa na Mzungu ndio wachezaji wakubwa zaidi kwenye usajili wa Simba.
Bado kuna Watala yule beki kama yule, wamlete mchezaji mkubwa kama Kibu Denis, wamuongeza katika dirisha dogo. Mimi naombea kwa Simba. Yaani mambo ya pete ya Simba mimi nafurahi kweli kweli. Kama binadamu ambaye hapa duniani Simba anapoteseka mimi ndo wa kwanza. Yaani jinsi anavyoteseka hivi, yani kama ningekuwa nakunywa bia muda wote ya moyo. Yaani nafurahi kweli kweli yani. Yaani hapo hapo ndugu.
Hapo kwenye kuteseka. Michezo 13 umeona kivunja rekodi ya Machi 25.
Goli 25 ni goli, anaweza kufunga goli hata 100. Kwa mabeki hao kiasi gani?
Muda wote mabeki moshi magari kifuani. Hata goli atafunga. Kama kila mechi apiga goli 3, 4, goli 5. Yeye anaamua mwenyewe. Yaani mechi nyingine apiga goli 3, goli 2 hapo anajifanya anaumia anaenda nje. Sasa ndo atakufunga. Msimu uliopita amedhulumiwa magoli yake haya matatu. Yaani msimu uliopita ukisema mfungaji bora kisayansi ni yeye, lakini kwa sababu amedhulumiwa. Na msimu huu manake kafunga magoli 13. Unajua unaelewa? Kafunga magoli 13 katika mechi ngapi? Dakika ngapi? Phil ana mechi ngapi, dakika ngapi? Yaani Phil kacheza mechi nyingi za dakika nyingi kuliko Mayele, lakini Mayele akamzidi magoli. Sasa hivi atakuja kisingizio hata ameumia. Yule hajaumia. Anajua katika ufungaji bora hawezi kushindana naye. Manua sasa amekuwa vizuri, Manua sasa hivi amekuwa shati. Yaani Manua kazidiwa clean sheet na Diarra ambaye anaanza vibaya. Sisi ndio mpira jinsi ulivyokuwa. Sisi tumeleta wachezaji wakubwa kweli kweli. Si umeelewa? Hii ndio Yanga mzee baba. Ambao tumesema ndugu zetu tunaombea kwa Mungu tena. Mimi naomba kwa Mungu tena. Barbara Gonzalez, endelea kaa huko huko maisha yako yote, usije tena Simba. Mode uji pesa zako nazo huko huko. Kwa sababu hata kama una pesa ndugu yangu Mudi, kombe la dunia mpaka naisha hatuja kuona. Tunakuta Buguruni, tunakuta kule nani kule Sigala, wote wako kwa kombe la dunia wako kwa mzee baba. Mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kombe la Katari. Mudi Buguruni. Baba amezuia mechi mbili tu. Sasa unajua muda mwingine unampimaje tajiri? Yaani tajiri unampimaje? Tajiri katika matukio muhimu na vitu muhimu kama hivyo ndio unamuona tajiri. Ndio maana tunasema huyu gari ndio mwenye pesa sasa hivi Tanzania kuliko mtu yoyote. Yaani akiamua kuogelea kama Tanzania kila mtu milioni 20 anapewa. Wacha na gari. Garibu na visima. Nenda pale anapokaa pale Garibu. Nusu hekalu kasi kubwa kuliko hata mfalme hawezi kukaa kama ile. Kwa hiyo ndio maana ni utajiri ndugu zetu, si ndio? Lakini Mudi anakaa wapi? Anakaa Masaki nyumba 43 kwa babake. Tajiri hawezi kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri kwa kweli hawezi kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri unakaa kwako. Tajiri hauwezi kuendesha na mali za milisi. Tajiri unaendesha kwa pesa zako.